News.
Na mtazamaji, kwengineko, hisia zimeendelea kutolewa kuhusiana na mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta wa hapo jana pale Sagana pamoja na maazimio yake ya kuliunganisha taifa kupitia mpango wa BBI. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi Francis Atwoli amewataka viongozi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta ili kuboresha mustakabali wa taifa hili. Atwoli aliandamana na wabunge Joshua Kutuny na Wilson Sossion katika shughuli ya kuchangisha pesa za kanisa katika eneo la Ilula, kaunti ya Uasin Gishu. Aidha, Atwoli alisema kuwa bado utabiri wake upo kuwa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa waziri mkuu nchini.
Na vile navyoangalia uongozi wa hawa vijana tuko nao, Uhuru haendi pahali popote. Mtengeneze katiba apate nafasi. Watu wakaona mimi kama kichwa yangu ni mbaya, lakini ukisoma kwa gazeti ya leo mimi sikuwa Sagana. Anasema yeye ajali akipata nafasi ya kuwa prime minister ni sawa. Na sisi tulitaka hivyo ili tukimaliza uchaguzi tuwe na amani. Niliona mbele na mimi nawahakikishia nyinyi, saa 4 usubuhi BBI itakuwa imeshakuwa confirmed.
Nimesikia siasa za Uhuru, nimesikia siasa za Raila na nimesikiza siasa za Kalonzo na watu wake. Ikiwa hii siasa itaendelea hivi na sisi tusipoona kwamba dalili hii inaweza kututenga, tutatengwa na Wakenya wengine wataungana. Kwa hivyo mimi nataka kurai viongozi wote wa Rift Valley kwamba Kenya ni kubwa kuliko nyinyi kama jamii.
Ripoti ikikuja tuangalie mahali ya kurekebisha, lakini tunajua kwa BBI kutakuwa na real power sharing. Kama ni kucreate position ya prime minister, kuwe na deputies, hiyo ni sawa. Let us share power in this country na kuwe na inclusivity.